Of course, mimi naitwa Korumba Lebabas, Instagram natumia jina hilo hilo la Korumba Lebabas, wakati Global TV inafahamika kama Global Publishers. Haya ni mambo 10 yaliyojitokeza Oktoba 15 mwaka 2020, wakati ambao mahakama ya hakimu mkazi mkoa wa Arusha imetoa hukumu ya kesi ya Lengai Ole Sabaya pamoja na wenzake wawili akiwemo Sylvester Nyegu pamoja na Daniel Mbula katika kesi ya unyang'anyi wa kutumia silaha. Sasa kwa siku ya leo mambo 10 ambayo nakuripotia ambayo nimeona ni ya tofauti na hayakuzoeleka katika kesi hii. Tunaanza na usafiri waliokuja nao mahakamani ambapo wamekuja leo hii na basi. Imezoeleka huwa anakuja na Land Rover ambayo huwa inawabeba wote watatu na kuwafikisha mahakamani, lakini siku ya leo wameletwa na basi maalum la magereza. Lakini kitu cha pili, leo hii ulinzi umeimarishwa zaidi. Tunaona hapa juu kuna askari ambaye ameshikilia silaha, haijazoeleka hii. Mara nyingi ulinzi unakuwaga upo, lakini leo kwa mara ya kwanza tunaona askari wamepanda juu kabisa ya paa kwa ajili ya kuendelea kuimarisha ulinzi. Hii kesi ilianza kusikilizwa kuanzia tarehe 16 mwezi wa 6 katika eneo hili la mahakama kuu, lakini hakuwahi kuwa na ulinzi wa namna hii. Lakini pia katika kuingia katika chumba cha mahakama ambacho kinasikilizia kesi hii, watu waliingia kwa shauku ambayo ilifanya mlango uwe mdogo, watu wakaanza kusukumana. Ikafikia hatua afande mmoja akasema, jamani, hii sio Mbagala, unaweza ukasikiliza hapa.
Nyie hamuoni kuna wazee hapo mtaangusha? Jamani, hiyo sio Mbagala. Nyie mtaminyana hapo polepole.
Lakini kitu cha nne ambacho pia kilijitokeza au nilikiona katika kuripoti kesi hii ndani, baada ya kuingia Lengai Ole Sabaya pamoja na wenzake, alitumia muda mwingi sana kuzungumza na wakili wake ambaye ni Moses Mauna, tofauti na siku zingine. Alipofika tu mahakamani leo hii katika chumba cha mahakama, kabla hajakaa chini akamuita wakili wake na wakazungumza. Ametumia muda mrefu sana kuliko siku zote katika siku 35 ambazo shauri hili limesikilizwa hadi leo hii siku ya 37 baada ya 36 kuahirishwa, mara ya 37 leo hii hukumu yake kutoka. Lakini kitu cha tano ambacho kimejitokeza leo mahakamani ni upendo ambao Lengai Ole Sabaya alionyesha kwa watu ambao wamefika mahakamani, hasa kwa mama yake pamoja na mke wake ama mchumba wake ambaye alikuwepo mahakamani hapo, kwa kuonyesha kumbusu hadharani, busu la mbali ambalo watu wengi walikuwepo mahakamani labda hakufanikiwa kuliona. Kitu cha sita ilikuwa ni Lengai Ole Sabaya kugonga mikono, kwa maana kusalimiana na kujipa moyo pamoja na Sylvester Nyegu ambaye anashtakiwa naye katika shtaka hili ambalo ni la kesi namba 105. Ilivuta hisia kubwa sana kwa watu ambao walikuwa na watazama katika chumba hichi cha mahakama. Hiyo ikiwa ni ya sita. Lakini ya saba ilikuwa ni baada ya hukumu kutolewa. Baada ya hukumu kutolewa, watu wengi walihisi labda Lengai Ole Sabaya angetoa machozi, labda angesikitika baada ya hukumu hiyo na kuonyesha hisia zake za kuumizwa na hilo, lakini badala yake yeye ndo akawa mfariji wa watu waliokuwepo pale mahakamani, akiwaeleza kwamba Mungu bado yuko kazini. Unaweza ukasikiliza hiyo.
Kesho asubuhi saa 4, saa 5. Mungu yuko kazini bado.
Kitu cha nane ikawa wakati Lengai Ole Sabaya akitoka katika chumba cha mahakama, askari wakawa wanatoa watu wote waliokuwepo nje ya chumba cha mahakama na ndani watoke nje kabisa ya uzio wa mahakama, ambacho hakikuwahi kufanyika kabla katika siku zote ambazo kesi hii ilikuwa ikisikilizwa katika mahakama hii ya hakimu mkazi. Kitu cha tisa ikawa ni namna ambapo Lengai Ole Sabaya alivyotolewa katika mahakama na kupelekwa magereza. Sasa wakati anatolewa kwenye chumba cha mahakama akaingizwa kwenye chumba maalum cha mahabusu kupumzikia, ilichukua takriban dakika 40, askari wakiwa wanafanya lojistiki zao ili wampakie na kumpeleka magereza. Na huo ukawa ni muda mrefu zaidi ya kusubiria kuondolewa mahakamani, tofauti na siku zingine ambazo amekuwa akiletwa hapa mahakamani. Lakini kitu cha 10 na cha mwisho ni aina ya gari ambayo ilimchukua Lengai Ole Sabaya. Hii hapa ambayo unaitazama hapa, ni gari ambayo watu wengi wanatafsiri kwa namna ambavyo wao wanaona inafaa, ikiwa na plate number za namna yake ya tofauti na muonekano wake wa tofauti, tofauti na magari makubwa ambayo yamekuwa yakizoeleka kama mabasi na Land Rover ambazo zimekuwa zikiwachukua na kuwapeleka huko magereza katika Kuu la Kisongo hapa mkoani Arusha. Sasa hayo ndo mambo 10 ambayo Global TV imeamua kusogezea na kuonyesha katika kesi hii ambayo leo hii imetimilika, ikiwa ni kesi namba 105 mkwaju mwaka 2021 ambayo Lengai Ole Sabaya pamoja na wenzake wawili akiwemo Sylvester Nyegu pamoja na Daniel Mbula wamefungwa miaka 30 baada ya kukutwa na makosa matatu ikiwemo unyang'anyi wa kutumia silaha kufanya uhalifu kwa pamoja, ambapo ni makosa mawili hayo ya kufanya uhalifu kwa pamoja na kosa moja la kufanya uhalifu kwa kutumia silaha. Kutoka katika mahakama hii ya hakimu mkazi mkoa wa Arusha, katika mambo 10 ya Korumba Babas nimeshakufikishia hapo. Unaweza kunifuatilia katika ukurasa wangu wa Instagram kwa jina la Korumba Le Babas, Korumba yenye KOR, kwa ajili ya update na taarifa mbalimbali. Lakini Global TV inafahamika kama Global Publishers. Kwa heri.